Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuhusiana na swala la kutokumpa vibali nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club raia wa Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea Leonel Ateba. Mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Mchezo wa kwanza Simba walicheza dhidi ya kikosi cha Tabora United, mchezo ambao Simba waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini mechi ambayo imefuatia Simba wamecheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate na mchezo huu Simba wameweza kuibuka kwa ushindi wa mabao 4-0. Lakini katika mchezo wa Simba tunashuhudia Starboy mpya, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa upande mwingine alisajiliwa akitokea USM Alger nchini Algeria, hajaweza kuonekana katika mechi yoyote ile. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF ni kwamba mshambuliaji huyu alishindwa kupata vibali ambavyo vingeweza kumruhusu kucheza mechi za ligi kuu ya NBC, ambapo vibali hivyo kwa upande mwingine vilibali vya kuweza yeye kuishi katika nchi ya Tanzania. Sasa Simba wakaweza kufungua mchakato mara moja wa kuweza kumtafutia vibali ili aweze kupata vibali vya kuweza kufanya kazi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mara baada ya Simba kuweza kukamilisha kupata vibali, moja kwa moja wakaweza kuwasiliana na TFF ili TFF waweze kumpa leseni mchezaji Leonel Ateba ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa habari kufikie kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo wa kirafiki ambao Simba itakuwa ni sehemu ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Basi fahamu nyota Leonel Ateba atakwenda kucheza mchezo huo, lakini mchezaji Leonel Ateba tayari ameshakamilisha vibali vyake vya nchi ya Tanzania na tayari TFF wameweza kumpa leseni ya kuweza kuishi katika nchi ya Tanzania. Sasa story imekaje? Story iko hivi: mshambuliaji Mkameruni Leonel Ateba anatarajia kuongoza safu ya ushambuliaji ya Simba katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema anatarajia kumtumia striker huyo aliyesajiliwa kutoka USM Alger ya Algeria ambaye hakumpanga katika michezo iliyopita ya ligi kuu ya NBC, ambapo michezo ni dhidi ya Fountain Gate na mchezo mwingine ni dhidi ya Tabora United kutokana na taratibu za vibali kutokukamilika. Fadlu alisema kwa sasa taratibu zote za kumtumia mchezaji huyo zimekamilika, hivyo ataongoza mashambulizi katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya raundi ya kwanza ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Tunanukuu maneno ya kocha Fadlu Davids: sikumtumia sio kwa sababu za kiufundi, ila alikuwa na matatizo ya vibali. Kwa sasa kila kitu kipo tayari, nitamtumia katika mchezo huo ili kumweka sawa, azoeane na wenzake kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho, na tayari vibali vyake vimekamilika, kwa hiyo nitakuwa tayari kumtumia katika mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kocha wa Simba ameweza kuthibitisha kwamba tayari nyota huyu amepata vibali vyote na leseni kutoka TFF. Tayari TFF amemruhusu mchezaji huyu kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na habari njema nyingine kwa wanamsimbazi ni kwamba kiungo wao mshambuliaji ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Tabora United, hapa tukienda kumuongelea STR Joshua Mutale Budo, basi fahamu mchezaji huyu tunaona kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na daktari wa Simba ni kwamba alichanika nyama za paja. Kwa hiyo mara baada ya mchezaji huyu kuchanika nyama za paja akaweza kupewa muda wa mapumziko kwa ajili ya kuweza kujiuguza. Kidonda chake kikuwa kikubwa, lakini alikuwa anakaa nje ya uwanja kwa takriban siku 6. Sasa mchezaji huyu Joshua Mutale ameweza kurejea katika kikosi cha Simba na ameweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa sasa yupo fiti kwa ajili ya kuipambania klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman, tarajia kumuona Joshua Mutale ambaye aliumia katika mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Tabora United. Nafahamu kitu kingine zaidi ni kwamba nyota huyu ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi kweli kweli, unavyoambiwa kwa mazoezini anauwasha moto kweli kweli. Kwa hiyo kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hakuna majeruhi yoyote zaidi ya golikipa Ayubu Lakred, na habari njema ni kwamba Leonel ATEBA atatumika sambamba na Joshua Mutale Budo. Kama mwana Msimbazi umefurahishwa na taarifa hii, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.